Tukio hili tunapokea kwa masikitiko makubwa, na kama ambavyo wote tuko hapa, wananchi wote wa Singida, lakini wapongeze wenzetu wa jeshi la zimamoto na vyombo vingine vya usalama ambao wamejitokeza sasa hivi kwa ajili ya kuokoa jahazi hili. Niwaombe wana Singida wawe na utulivu wakati bado tunaendelea na uokoaji, lakini waombe wafanyabiashara pia wawe na utulivu na wote tushirikiane katika zoezi la uokoaji ili tuweze kuokoa mali zetu hizi. Nina imani kwamba jambo hili litaenda na litaisha. Jeshi la zimamoto linafanya kazi yake vizuri sana. Kwa kweli ni washukuru sana wananchi ambao wamejitokeza, tunashirikiana pamoja katika usiku huu kuhakikisha jambo hili linaisha.
Matukio ya moto yamekuwa yakitokea mara kwa mara hapa Singida. Tuliona soko lile la pale maeneo ya Posta na liliungua, lakini majuzi tukaja tukaona pia maeneo ya karibu na ile barabara ya stendi ya zamani iliungua. Na hili la soko kuu leo tunaona shida inakuwa ni nini? Umakini ama changamoto gani?
Nadhani swala la ajali linatokea, ajali ni ajali. Nadhani baada ya zoezi hili utafanyika uchunguzi ili liweze kujulikana chanzo ni nini na tahadhari ziweze kuchukuliwa. Hili hatuwezi kulisemea sana matukio yanapotokea kwa sababu tunachukulia kama ni ajali. Kila eneo linatokea kulingana na changamoto zake.